Naitwa Joan Wangu, mimi ni mkulima hapa Mwea Tebere, nalima mchele. Sasa niko na miaka 20 nikilima mchele. Nafundisha watoto wangu na mchele na kazi yangu yote ninatumia kwa mchele. Hii kazi nikimaliza kuvuna naendelea na kazi ya kuuza, kazi ya biashara. Lakini ukifika wakati wa kulima narudi tena kwa shamba.
Naitwa Peter Kinyua Gicobi. Mimi ni mtaalamu wa ukulima kutoka kampuni ya Amiran Kenya Limited na nafanyia kazi pande ya Mwea na Embu.
Tulikuwa tunatumia mbolea nyingi nyingi sana, lakini sasa tumegundua siri ya AGROMASTER kwa sababu tukiweka after 3 days hiyo hatutaweka tena.
Wakulima wamekuwa wakitumia mbolea aina mingi na mkulima anaweka mbolea mara mingi. Sababu hizo mbolea za kawaida wakati unaweka, ikimaliza wiki kama tatu uwanga imeisha, maybe imepotea na maji ama imepotea na jua. Na wakulima ndio maana wamekuwa wakiweka mara tatu ama mara nne, lakini bado hata akiweka hiyo kiwango yote na mara mingi, bado mazao inarudi chini. Lakini wakati tumetengeneza AGROMASTER ambayo iko na madini ya kutosha na pia imefungwa kiasi kwamba mmea ukiwekea inakula kwa muda wa miezi mitatu na madini haipotei, na madini imewekwa katika kiwango ambacho mmea unahitaji kutoka wakati umepanda hadi wakati unafika wakati wa kuvuna. Tuko na AGROMASTER aina mingi, lakini AGROMASTER ya mchele ni AGROMASTER 16-10-22. Na tukisema 16-10-22 tunaongea maneno ya nitrogen, phosphorus and potassium. Sana sana potassium inakusaidia sana. Kitu ya kwanza, mchele ikuwe strong na isianguke. Kitu ya pili, mchele ijaze mbegu yake vizuri na ikuwe quality mzuri, na pia ukienda kwa soko ikuwe tamu na ikuwe na aroma ya pishori kabisa. Pia tumeiongezea sulfur. Sulfur ambayo inasaidia mchele sababu iko chini ya maji iweze kuvuruta madini hata ikiwa chini ya maji. Pia tumeongezea madini mengi ambayo pia mchele inahitajika ili ikuwe quality mzuri na mavuno iongezeke.
Nina furaha nyingi sana kwa sababu nimevuna mchele yangu. Ninaona tofauti kwa ile ingine nilitumia fertilizer nyingi na hii ya AGROMASTER ninaona kuna tofauti kubwa kwa sababu hata mazao haya ya eka hii ya AGROMASTER ni nyingi kuliko hiyo ingine. Naona hizo zingine zimetoa gunia 20 na hii imetoa zaidi na gunia 5. Kwa hivyo hii niko na gunia 25. Watu wa Amiran wako karibu sana hata hapa Mwea. Na wako hapa karibu sana hapa Tebere, wanakuja wanatuonyesha vile tutaweka mandawa na hata fertilizer.
AGROMASTER inajilipa. Wakati umeweka mara moja peke yake, hiyo mmea itatumia hiyo AGROMASTER mpaka wakati itakomaa. Umeondoa gharama ya kuweka fertilizer mara ingine mbili ama tatu. Kitu ya pili, wakati umelima na AGROMASTER, mazao inaongezeka. Na wakati mazao inaongezeka, ukiongezea ngunia kama 5 ama 6 kwa shamba yako, hiyo ngunia peke yake umeongezea bila kuhesabu zile zingine, imelipa AGROMASTER na bado umeachwa na faida kwa mchele yako. Ukitoa pesa ya AGROMASTER, bado utapita mkulima mwenye ametumia mbolea ya kawaida na uachwe na faida yako pale juu. Zaidi ya mbolea, bado kuna magonjwa na wadudu ambao wanaharibu mchele. Na kwa mchele yetu kuna ugonjwa ambao sana sana wanga unazuia mchele kukomaa vizuri na kuwa quality mzuri. Ule ugonjwa unaitwa blast. Na wakulima wengi sana huwa wanasumbuliwa na blast. Kwa ule ugonjwa tumeleta dawa mbili maalum ambazo unaweza tumia ukibadilishana. Dawa ya kwanza dawa inaitwa Goldazine. Dawa ya pili dawa inaitwa Othello Top. Zile dawa ukizitumia, kila dawa utumia mara mbili mbili, utakuwa umecontrol blast vizuri sana. Pia kuna wadudu waharibifu kwa mchele. Kuna viwavi ambao huwa wanaharibu mchele na kuna wadudu wengine pia ambao wanakuja kuharibu mchele juu wakati nazaa. Tuko na dawa aina mbili. Dawa ya kwanza inaitwa Buffalo. Pia tuko na dawa ingine ambayo inaitwa Pyrinex. Wakati unatumia hizo dawa mbili ukibadilishana, bado pia zitakusaidia kuzuia wadudu na mchele yako itakomaa vizuri na ikuwe quality mzuri kama haijaharibiwa na wadudu na magonjwa. Vile tunashauri wakulima wa mchele na wakulima wengine wote, Wajaribu Agromaster na wapelekane na ushauri wa Amiran, na wakifanya vile watakuwa wakulima ambao watakuwa na faida kuu.
Nafurahia sana kutumia watu wa Amiran kwa sababu wananisaidia sana.